It's always important to have that passion in you. As in, own it. Eh? Most people say at being an employee ama doing your own business is the best because ati hakuna mtu anakuamsha asubuhi, sijui hakuna alarm. Wacha nikwambie, when you're doing your own business unajipatanga mpaka 4. Ni wangapi washaiona nimepost at 4? Unashinda huu dem analalanga saa ngapi? Because unaamka unapata nisha post. Sijaamshwa na mtu, ni hiyo mwito inaniita mimi mwenyewe. So when you are self-employed, you even work more than when you're employed. When you own it, you work even harder and you feel that love because you're not being pressured by anybody, but your own passion is doing what? Is pushing you. The other thing about business is when you are starting, there's always this issue of the capital you need to start any business. And there are those mistakes we make. Tunafanyanga mistakes gani? Naamka leo nasema niko na 60K. Nimepata kashop ka 20K, deposit yake ni 20K, that's already 40K, na nachukua stock ya 20K. See, hiyo one month you are done with your 60K. Have you planned for the next month? Okay? Biashara haishikangi immediately. Always jihesabia like 6 months to come. Unahesabu kiaje? Angalia, can I sustain rent ya the next 6 months even without making any profits? Sawa sawa. And that's why most of the time ukitembea kwa hizi barabara utapata nini? Watu stores to let, stores to let. Why are there? Because watu wengi wanaingianga tu. Nasema niko na 60K, nafungua. Unafungua shop. Unaweka stock yako. The first month hauja make anything. You have to pay the, unakalia ile deposit the second month. The third month unafunga. Na ungefanya online. You know, there's one thing we have to do and we have to learn, moving with times. Right now, online is the way to go. There's someone who was giving an example, a videographer here, of the newspapers. How many of you buy newspapers nowadays? Nobody, isn't it? Where do you read the news from? Facebook. Unaingia KTN, unapata nini zote, story zote. What are they doing? Si waliona hii gazeti inakufa. What did they do? They went to the digital and they invested in that. Sasa we kaa hapo na uanalog. Useme mimi nataka kuuzia wale watu najua. Mimi siwezi post kitu Facebook. Mimi siwezi patiana namba yangu Facebook. Watu wapate namba yangu. Si Safaricom wako nayo, kwani M-Pesa ukiwithdraw haupeanangi namba yako?
Napeana.
You see, it's the same thing when you say I'll not post my photo on Facebook. I never understand that thing. Because do you walk huku umejifunikia? It is also public. Ni kaa Facebook, unatembea kwa Facebook huko ndani. Do you know 80% of my clients I've never met them? Na ndio utasikia najitolea, nitaenda hiyo Mombasa, nitaenda hiyo Eldoret, unasikia mtu mpaka ako Uganda. Anakujia vitu wapi? Through what? So lazima tukubali kumove na time. You'll see someone has posted very nice things. Because group yetu sahi tuko how many? We are 3,000 plus already. Imagine. Now, can you imagine just doing a post? Eh? You've displayed your clothes nicely. How many people will see? Watu wengi wako na tuko, you know, the other thing we have is so many excuses. Ati sasa na mimi niko Mombasa, hiyo kitu itanipata aje? Kuna Modern Coast. Niko Kisumu, kuna Guardian. And someone who is willing to get something, they'll always do what? Get it. You can, do you know I started from my house with 2,000 bob in 2013. You want to know how I did it? Yes. After clearing high school, niliendanga uni Germany, and then I came back. You come back, you find someone in nini, and at some point you are free. Like that. Then nikaendanga Biashara Street, unapewa ka list ati sijui nini this much. So unakaanga chini unasema okay, sasa huyu mtoto anazaliwa, kuna shawl, unafanya hesabu inakuja like 100K. Na huja account ya maternity, so unaanza kujiuliza Mungu wangu naanzia wapi? You see, you are still young and Hauna hiyo pesa mingi. So kwanza kuulizia, naambiwa niende Gikomba. Nikisikia Gikomba, anybody who anasikianga Gikomba, unajua Gikomba unaenda kuibiwa. Nothing else, unaenda kuporwa. Nikisikia Gikomba nasema, "Ah, hapana." So siku moja nikajipea nguvu. I remember I was pregnant, so niliopanga kakabambe. Simu yangu nikaacha, nikaweka line yangu hapo, alafu unaona utu tumifuko kafagwe. Utu unaweka pesa huku hapa. Hapa nini? Ati hata nikiibiwa najua kuna mahali nitakuwa niko na fare. Nikaenda hapa Luthuli na nikachukua gari ya kwenda wapi? Gikomba. Mahali nilitoka gari hivi, napata kuna internal gari nikanunua hapo na nikarudi. But then getting home, how many moms do we have here? That feeling of a first time mom, eh? Ati uto tunguo unashindanga umetufua, unatufold, star soft, tunusia, unamachisha, hata mtoto hajazaliwa hata hujui size ya mtoi. Eh? So that ka feeling, alafu na imagine nimeenda na dhana nimekuja na hiki kibaki natosha na hii. Sasa nikakuwa addict. Every time mpaka ikafika place naulizwaje, "Hey, madam, unajua utazalia Gikomba wewe?" Naambia hapana. Sasa hiyo iko huku. Nimejaza nguo from 1 year mpaka 1.5. Then luckily I was chosen to be, kuna hii inaitangwa Baby Banda. They were doing at Sarit Center the modeling of pregnant women. So nikachaguliwa kama one of them. And so you can imagine we were meeting only pregnant ladies. Tuko wengi, madem tu tuko na. Lakini nimekuja nimeng'ara, kila mtu ako zile za hii. Unatoanga wapi hizi tops? Na atakuletea. Gikomba pa. Naenda nachagua, si nimejua mpaka size. Nishafanya research already. Najua size yake, mabega anakuanga kuna mikono ya waru. Hii. Unajua kuna wale mikono ya waru. Eh? So what do I do? Naenda nachukua hizo tops nawaletea. Na ikaanza hivyo kidogo. So after my baby was 3 months, mimi nikarudi. Nikaingia hiyo Gikomba. Niliendanga na 2K. Sasa hapo ndio nilianza ile serious. I went to 2000 bob. Ha, what did I do? Nilichaguanga top size yangu, taste yangu, t-shirts za polo t-shirt size ya baba yenye zinamtosha. Ndio zikikataliwa ni atavaa. Na hii top ikikataliwa ni mimi nitavaa. Na za mtoi from 3 months kwenda juu. Mimi zikikataliwa. Haya, so unapelekea client. Anaangalia hii top, hajaipenda. Nasema nini? Nitavaa. Una get the biggest mistake ever. And that's what we normally do. Unakuja hapa kuchagua nguo, unasema sasa najua kuna mtu nani anataka kuuza nguo za watoi? Nani anataka kuanza na nguo za watoto? Hakuna. Nguo za watu wazima, official dresses and tops. Ati because my colleagues we work in the same office, it's a side hustle. Unakuja unachagua officials unapelekea Shiro. Kamia ati sipendi color. Una give up hapo because your mind was set for only that one client. Sawa? When it comes to selling, okay, mi ndaongelelea mitumba because that's what I do, eh? And mostly I talk from the mistakes that I made. Most of the things I tell you ni vitu nimepitia mimi and I've learned from them, and that's why I transfer that knowledge to you guys.